Kurudi nyumbani asubuhi tunaanza kununiana, kwa nini mimi nimeenda kwenye show? Unaona? Yaani kwamba yeye hataki mimi niende kwenye show, au sio bwana? Sasa ile maisha nikawa naangalia, yeye najua tutapatana tu, au sio bwana? Sasa ile mambo nikaona kama yanazidi. One time tunaenda kwenye interview, dogo anaagiziwa nguo. Mimi nimekaa kitandani, au sio bwana? Dogo anaagiziwa nguo, anavaa nini? Akishamaliza kuvaa mimi ndo naambiwa leo siku na interview, mbona hujiandai? Unaona? Naambia sasa mimi nitavaa nini? Sina nguo. Yaani kama unabisha, fuatilia account mpaka account, fuatilia interview zote tunazofanya mimi na yeye. Na nikawaka kaka. Nikamwambia da. Kwa mimi nachukua nguo zangu hizi hizi ninazovaa naenda zangu kwenye interview, au sio bwana? Ikafikia muda wa kushoot. Muda wa kushoot kanipigia wiki mbili kabla hatujashoot. Eh bwana, tunashoot vile, nikamwambia basi poa kaka. Au sio bwana? Alivyoniambia vile nikamwambia vipi kuhusu masuala ya nguo, mimi sielewi, sina hela, nafanyaje? Akaniambia masuala ya nguo sijali, tushamaliza. Nikamwambia poa. Siku ya kushuti asubuhi inatakiwa location tufike saa 4, ananipigia mimi simu saa 1, ananiambiaje? Oa mwanangu, tafuta nguo. Ile simu ananiambia tafuta nguo.
Yamebaki masaa 3.
Mimi hapo niko Mikocheni hapo. Mikocheni nitafute nguo niende paka Buguruni. Nikaambia brother mmoja anaitwa Badloso ambaye ndo alikuwa ni kama brother wetu. Au sio bwana? Nikamwambia brother, mimi kushoot video mimi siendi. Siwezi kwenda, sina nguo na sina hata 100. Unavyoniona hapa mimi nitaendaje kushoot? Baada akanambia Pateni wewe nenda. Au sio bwana? Nikamwambia kaka, mimi siendi kwenye video. Nikarudi ndani kulala. Nimelala badi kweli, kafosi kampigia mshikaji mmoja anaitwa nani, anaduka Sinza hapo. Akamwambia da bwana, mdogo wangu anashoot leo, inabidi tumsaidie nini na nini. Kwa hiyo mshikaji akaniletea nguo, akaniletea viatu. Akanichukulia pikipiki nikaenda mpaka Buguruni. Au sio bwana? Nafika Buguruni dogo kaletewa nini designer. Minguo kibao, viatu nini, yani mimi kiukweli roho iliniuma. Au sio bwana? After video jambo likawa limeisha. Tukaenda kwenye show. Tulivyoenda kwenye show, nakumbuka alitoa 300. Au sio? Alivyotoa 300,000 tukarudi nyumbani kwa sababu hela hatuwezi tukagawania kwenye show. Tunarudi nyumbani ehe. Tumerudi nyumbani, nje alikuwa Disquare na viongozi wengine ambao nilikutana nao. Oh, kwenye kushuti video tulikodi mataa, sijui nini inakatwa. Tulimkopa bi mkubwa ya chakula inakatwa. Sijui usafiri na uwezi amini brother, kwenye 300,000 inabaki 20,000. Inabaki 40,000 kwenye 300,000. Mimi nikapewa 20,000, dogo akapewa 20,000. Nikamwambia mnaona hichi mlichokifanya? Sijapenda. Na haiwezekani kwenye 300,000 yote, hata kama unamdanganya mtu basi jaribu hata kuchekecha kiutu uzima. Kweli kwenye 300,000 mimi nipe 20,000. Nilipatwa na hasira, ilikuwa usiku saa 10. Nikaondoka kwetu Kimara. Unaona, kwa sababu alinitia sana hasira. Zimepita kama siku ngapi, nikamwambia tumeshoot video. Nilikuwa naomba mnisaidie. Mnisaidie kunini? Kama kucollaborate hivi ili na mimi kwenye account yangu ya YouTube ipande. Akasema sawa sawa. Kuna mshikaji mmoja naye alikuwa kama supporter wetu, au sio bwana? Akaniunganisha simu na D-Square. Nadhani yeye hajui mpaka leo. Akaniunganisha simu na D-Square. Akanambia Pateni. Akamwambia D-Square Pateni, kasema tumfanyie hivi na hivi ili naye account yake naye ikue.
Akaunti yake kuwe.
D-Square alichosema, bwana we Pateni achana naye, sisi tunapandisha afu tunasema tulisahau. Unaona? Wakati tunaenda kwenye show na kwa 20,000, afu kwenye kupandisha video inakuwa miausho. Unaona? Sasa mimi ile jambo likawa linaniuma, unaona? Nikaenda nao hivyo hivyo kimazoea, dakika za mwisho ndo akaja kufunguka wenyewe, akampigia brother nani, Badloso. Eh bwana brother, sisi tumekaa hapa, tumeona bora Pateni afanye kazi kivyake.
Na sisi tufanye kazi kivyetu. Niishi kivyangu na Sergeant aishi kivyake. Baada akamuuliza, bwana, kwa nini umefanya hivyo? Akasema hamna, basi sisi tumeamua tu kila mtu afanye kazi kivyake. Mimi nilikuwa sijui chochote, au sio bwana? Kweli baada akaniita kule kule Mikocheni, sio mbali, akaniita, bwana mdogo wangu njoo. Nikaenda, akanambia wenzako umesikia ulichosema? Nikamwambia kipi? Wanasema kila mtu afanye kazi kivyake. Sasa mimi ndo nikawa navuta picha ile mambo alikuwa anifanyia, unaona? Nikaona kumbe ndo shida ilikuwa hii. Nikamwambia kama wenyewe wamebless iwe hivyo, waache tu, kwa sababu unaweza kumforce mtu kumbe hataki kitu. Bora iwe hivyo. Baada akanambia poa poa. Unaona? Shida inakuja bosi akituhitaji kwenye show.
Wataji wote wawili.
Mimi naletwa visingizio kaka, huwezi amini. Kwenye show singeli nani ilikuwa Brother Dula pale, singeli ilikuwa singeli
Yeah, Sia Mbagala, Asante Singeli.
Asante Singeli.
Mlikuja wote niliwaona.
Ile show mimi sikuja nao, na mimi nilikuwa sipo kwenye ratiba ya kuimba. Kwa sababu oda alipokea wenyewe, na akipokea anasema dogo yuko peke yake. Au sio bwana? Akapewa hela maandalizi, akanunua nguo nini na nini. Mimi najua yote hayo. Siku ya show mimi niliamua niende tu na washikaji kwa sababu nilikuwa kinyonge nyumbani. Nikatoka na kina Brother Badiloso, nilikuwa na kina PK, ya kina Six, kina Good Master, tukafika tukapoa. Kupoa ndo mshikaji mmoja anaitwa Meneja Imedi, meneja Kibala alikuwa. Akanambia inabidi mfosi mpande pamoja. Mimi nilikuwa yani sijajiandaa chochote kile. Unaona, nimevaa loko tu. Akanipa mic nikapanda ndo tukaumiza. Ila tangia pale kwenye ile show ya Makabila kabla ya hapo yani vikwazo vilikuwa vishatokea vingi, ila tulikuwa tunaishi tu kama mazoea na watu walikuwa hawajui. Yeah.
Kwa hiyo chanzo unahisi ni nyimbo imeenda, unahisi chanzo nini?
Chanzo ni nyimbo kwenda. Nyimbo isingeenda tusingekuwa na magomvi na tamaa. Yeah, yani mtu ukiwa na tamaa kwenye kitu chochote brother, huwezi kwenda. Yaani nyimbo sijapata hela mimi. Mimi nisingekuwa hivi brother, ngoma imeenda, mimi sio kuishi maisha haya. Yaani dawe acha tu. Walivyokuwa wanamuintroduce dogo yani mpaka mimi wengine wanipigia simu wanajua mimi ndo Sergeant. Sergeant vipi? Naambia mimi Pateni, Pateni ndo nani? Unaona? Yaani kwa hiyo tafulani yani. Kwa hiyo mambo ni mengi kaka, wewe acha tu.
Kuna namna yote ambayo unahisi imerudisha nyuma mziki wako? Hii mtafaruku wenu kati ya wewe na yeye.
Hakuna namna yote kurudisha nyuma mziki wangu. Hakuna. Sidhani, labda watu. Ila mimi naona niko pale pale na ndo nazidi kwenda viral.